Unajua haujafeli wewe, ila imani yako ndio kusababisha ufeli. Hamna kushinda bila kushindana. Shetani atoke kwenye mifumo ya maisha yako bila kupigwa. Yaani ukisikia kuna mchawi ameingia, shetani ameingia. Ukisikia kuna pepo limeingia, shetani ameingia. Hawezi kutoka mpaka upige vita. Yaani shetani hakuachi kwenye mifumo ya nyota, hakuachi kwenye mifumo ya akili, hakuachi kwenye mifumo ya biashara mpaka umepigana vita, umempiga. Na mkono wako sema, Yesu nisaidie. Waliponizuia nipe nguvu niweze kupita kwa neema yako na kwa nguvu ya Roho wako siku ya leo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Acha nijaribu kukuibia hii siri mahali ambapo anajua. Unajua wachawi wanajua neno lakini gizani. Shetani anajua neno lakini gizani. Yani opposition. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3:3b.
Neno la Mungu linasema wakati wa kubomoa
Ndio. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga.
na wakati wa kujenga.
Mahali popote penye kizuizi kimejengwa, kimewekwa, kimetengenezwa, kimeinuliwa. Kwa hiyo kipindi wewe unazuiliwa sio kipindi ambacho tayari wewe ndio wanashindana kukuzuia. Yaani kipindi unaona hauendi, nyuma yake tayari hayo mambo yameishafanyika. Kwa sababu kuna majira ya kujenga uharibifu, kujenga kuta. Kuna watu tulishaona tumekaa ndani alafu kuta zinalefuka, yaani umepigwa block. Kuna vizuizi vinaitwa magereza, kuna vizuizi vinaitwa kamba, kuna vizuizi yanaitwa mapepo, kuna vizuizi vinaitwa wanadamu. Sio kipindi unaona eti kuta zinainuliwa na wewe uko ndani, ndio kipindi wanakujengea kizuizi. Tayari majira ya kujenga umeshajenga. Sio kipindi unaharibika ndio ujue eti ninatumia uharibifu. Majira yameishabebeshwa uharibifu. Kwa hiyo wewe uko kwenye majira yaliyobeba uharibifu, uko kwenye majira yaliyobeba kushindwa, uko kwenye majira yaliyobeba kukataliwa, uko kwenye majira yaliyoitwa kukosa, uko kwenye majira. Ila leo tunakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua Mhubiri 3 pia anasemaje? Kuna majira ya kubomoa. Leo nataka tuone watu wakibomoa vizuizi katika ulimwengu wa roho, realms of spirit. Anasema hivi, kuna majira, kuna majira, kuna majira. Mwezi wa 7 ni namba timilifu ya Mungu 7, namba timilifu. Kuna jiwe gani litasalia? Kuna kuta gani zitasalia? Kuna kizuizi gani? Ndio maana Biblia inasema na kufungulia hii kodi, majira ya kushinda. Maana yake lazima upambane, sio eti umerelax. Joram ametabiri kwamba nabii ametabiri, kwa hiyo yatatokea yenyewe. Majira ya kushinda lazima ushindane, lazima, lazima, lazima upambane. Kuna kitu nataka nikufundishe. Mwambie jirani yako kupiga, mwambie kumpiga shetani. Kama haujawahi kumpiga shetani, hawezi kutoka kwenye mifumo ya maisha yako, iwe kwenye akili, iwe kwenye tabia, iwe kwenye mwili, iwe kwenye nyota, iwe kwenye fedha, iwe kwenye ardhi, hakuachi, maana haujampiga. Nasema Joram, unasema nini? Najaribu kukuambia tu, nitakufahamisha. Yaani ni kwa sababu gani hauna maombi ya vita juu yako, lakini mbingu huwa inapigana vita juu ya watakatifu. Kwa usije ukasema nina kifungo kigumu mwenzenu. Kifungo kigumu kweli, vipo vifungo vigumu, ila Mungu wetu hajawahi kushindwa. Na mtu akisimama mbele yangu akisema nina kifungo kigumu, mimi nilikuwa na kifungo kigumu. Freemason kwenye kipawa, nyota imeibiwa, nimezaliwa katikati ya nguvu za giza na kila kitu amebeba. Sina maisha, sina akili, sina chochote. Kifungo kigumu. Na unapiga kuzimu inakwambia kabisa, tulitaka kukuua ukiwa tumboni mwa mama, ukashindikana. Tulitaka kukuua siku umezaliwa, ukashindikana. Tulitaka kukuua ukiwa mtoto, umeshindikana. Tukakutega kwa wasichana, ikashindikana. Leo hii unataka kuwa nani?
Usije ukaniambia eti umekaa lezi na kifungo kigumu mimi, ila Mungu yupo. Piga vita. Haleluya. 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 Kwa nini mapepo hayaniachi? Haujayalalua. Haujafanyaje? Mapepo hayakuachi kwa sababu moto unazima ndani. Moto wa roho ukizima ndani, pepo linakaa. Lakini moto ukiwa ndani, pepo halikai. Patrick, ruhusu moto wa Mungu kukalia. Si nilikimbiza pepo Ijumaa hapa. Tafuta mafuta na roho, moto wa Roho Takatifu akae humu ndani. Maana roho akikaa pepo akae. Sawa? Roho wa Mungu ni moto juu ya mwamini. Akiwa ndani pepo alikai. Labda mbingu hiyo imekusudia kwa kusudi kwamba ninakuwekea mwiba. Unajua kuna watu Paulo anasema nimeachiwa mwiba, roho inisumbuayo. Kwa hiyo kuna namna mbingu inaweza ikaruhusu mwiba, kapepo kakisumbue, ili mradi usiache kuomba. Na watumishi wengi wana hako, wengi wana hako, maana bila kuwekewa hako kamwiba, wengine msingekuja kanisani kabisa. Sema amen. Sema amen. So majira ya mwezi wa saba ili ushinde, hakikisha unavunja kila kazi za shetani juu ya maisha yako. Kila kazi zilizojengwa. Hebu inua mkono wako sema kila kazi ya shetani, wachawi, waganga mlioifanya kunizuilia juu ya maisha yangu, ninaiharibu leo, ninaivunja leo kwa jina la Yesu aliye hai. Navunja na kuharibu, navunja na kuharibu kila kazi ya giza iliyojengwa kunizuia siku ya leo. Nasimama kama Yeremia 1:10 kwa jina la Yesu. Navunja, nabomoa, naharibu, nateketeza, nang'oa kwa jina la Yesu. Hebu vunja sasa, dakika moja, vunja, haribu kila vizuizi, vunja kila, haribu kila vizuizi, cha kuvunja vunja, cha kuharibu haribu, cha kupasua pasua, cha kung'oa ng'oa, kila kizuizi kilichokufunga, kilichokuzuia katika jina la Yesu. Kizuizi juu ya nyota, kizuizi juu ya biashara, kizuizi juu ya ndoa, kizuizi juu ya maisha, pasua, ng'oa, haribu siku ya leo kwa jina la Yesu. Mwezi wa saba, mwezi wa saba, vipasuke, ving'oke, viharibike. Lazima ushinde juu ya hivyo vizuizi. Shindana nyota, shindana saa, shindana kila kizuizi, kila kizuizi cha Freemason, cha waganga, cha wachawi, washirikina, wizi wa nyota, katika jina la Yesu. Sema amen. Kuna wakati wa kubomoa yaliyojengwa. Kubomoa yaliyojengwa. Chukua tu huo mstari 3b uishi. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hili ninajaribu kukuvusha kwa wana maombi wenye macho ya kiroho na wanaotafuta kushinda. Haujazuiliwa, ila kuna kizuizi kitokanacho na nguvu ya shetani. Alafu kuna kizuizi kitokanacho na nguvu ya watu. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza ile mstari wa 18.
Biblia inasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Ndio. Tulitaka kuja kwenu.
Naam, mimi Paulo mara ya kwanza
Na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Ninataka kuja kanisani, lakini naona uvivu na uzito. Sio kazi ya mchawi, ni shetani. Nataka kuja kwenye biashara nifanikiwe, lakini kazi ya shetani inazuia. Nataka nifungue biashara, nisikilize, Na madhabahu ya giza, na kama malango ya kuzimu yalishawahi kufunguka kwako, shetani taarifa zako anazo. Kila unapotaka kupiga hatua, satellite za shetani huwa zinafuatilia watu. Rudia kusoma mtu anielewe.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Kwa hiyo nilitaka kuanzisha biashara, na mimi Samuel, mara ya kwanza ikashindikana, mara ya pili ikashindikana.
Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Lakini Paulo anasema kumbe kizuizi kilikuwa ni shetani. Unapanga kabisa, una nguvu kabisa, una fedha kabisa, ila vitu vinashindikana, mambo yanaharibika, unafanya vitu, ugomvi unaamka mpaka unazila mwenyewe, unakasirika mwenyewe, unasema wacha nijitoe tu auti na hii hela nilionayo. Ndio maana nilitaka kuanzisha biashara na sianzishi, wacha nijitoe tu auti na kaka fedha, labda akili yangu itakaa vizuri. Unajitoa out, kumbe vizuizi ni shetani. Juu ya magomvi ndipo shetani anaziwia vitu, juu ya kutokuelewana ndipo shetani anaziwia. Kuna kitu kimoja nataka nimtengeneze mtu mmoja. Jiziwie juu ya tabia ya siri ya ndani, ndio inayoua mambo ya kesho, inaua ukuu wako kesho, inaua utambulisho wako kesho, inaua baraka yako ya kesho. Tabia ya siri ya ndani hamna mwanadamu nje ataiona, unayafanya sirini, ila inaua ukuu wako kesho. Kila mmoja na tabia yake mbaya ya siri. Mbaya unaijua. Yaani nikisema mbaya ya siri unaijua, ambayo huwa unaifanya upendi Joram aijue, unaifanya mama yako hajui, unaifanya yoyote hajui, ila ni tabia mbaya ya sirini, huwa ni tabia inayoua kesho yako ndani. Kila mwanadamu ako nayo, kwa mtu aliyezaliwa kwa asili ya damu na nyama ako nayo. Ili uishinde ni asili ya roho ndani ya Kristo Yesu, ndio huwa wanaweza kuishinda tabia ya asili mbaya. Inaitwa tabia ovu ya asili ya ndani ya mtu. Umeokoka ila kuna katabia ka uovu ndani. Umeokoka ila kuna katabia kasiri kaliko beba uovu wa siri. Yaani ukibaki peke yako unakafanya, ukiwa unakafanya, wakanaua kesho yako mwenyewe, wakanaua ukuu wako mwenyewe, wakanaua baraka zako mwenyewe, lakini umekafanya mwenyewe. So Mungu hakuziwii wala wanadamu hawahusiki. Kwa hiyo kiziwizi kingine nakisema, rudi kwenye tabia ya ndani ambayo unaona hii ni tabia ovu. Huo unajua kila unapotaka kuinuliwa kuna overreact inatokea ndani yako, kuna emotion inatokea ndani yako, ni shetani yuko kazini. Emotional, unaamka, yani unakuwa PJ kweli kweli, yani unakuwa moto, yani uambiwi pembe zimemea, yani kale katabia kana, unaweza ukatoka Makongo unatembea bila viatu. Wewe umekuwaje? Hebu niacheni. Roho anasema kumbe sio roho, ni emotion ya ndani ambayo inaua ukuu wako. Watu waliokuadmire, watu walioku appreciate, wakikukuta unatembea namna hiyo wanavunja uaminifu. Kila mwanadamu ako nayo, ila aliyezaliwa mara ya pili, aliyezaliwa kwa roho ndio anaiweza hiyo. Roho wa Mungu akusaidie kwa jina la Yesu aliye hai. Kila tabia mbaya ya sirini ife ndani yako, iharibiwe leo, isiharibu hatima yako, isiwe kizuizi mbele yako, isiwe kikwazo kufikia hatima, isiwe kikwazo juu ya huduma, isiwe kikwazo juu ya ubinti, isiwe kikwazo juu ya umama, isiwe kikwazo juu ya maisha yako. Yesu akusaidie, Roho wa Mungu akusaidie katika roho ya kweli akae ndani yako, uishinde hiyo tabia ovu ya ndani. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza ukasema pepo sina, sijalogwa, ila nenda kwenye tabia ovu ya siri ya ndani, inafanya hayo mambo yaharibike.
Acha nijaribu kwenda mbele tena. Inua mkono wako, sema Yesu nisaidie. Siku ya leo niweze kufanikiwa juu ya maisha yangu, niweze kupenya juu ya hatua zangu. Mzee, unajua kwa nini nimesema Wathesalonike wa kwanza? Paulo anasema shetani akatupinga mara ya kwanza na mara ya pili. Paulo alikuwa anataka kwenda kuhubiri Injili, lakini shetani anampinga. Nataka nikufundishe hivi, kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 4, Biblia inasema hivi, hii ni ahadi ya Mungu juu ya watu wote wanaomcha Kristo Yesu. Lakini wako wapi hawa watu? Kwa sababu shetani anawapinga wasije kwako.
Isaya 43 mstari wa 4.
Ndio.
Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu,
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pake,
na mwenye kuheshimiwa naye,
alafu na mwenye kuheshimiwa na Mungu,
nami nimekupenda.
alafu Bwana akakupenda. Endelea.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako,
Kwa sababu hiyo Bwana anasema atatoa watu kwa ajili yako
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
na kabila za watu kwa ajili ya maisha. Hebu mwambie jirani yako, kwa ajili ya maisha. Sema kwa ajili ya maisha. Nisikilize, maisha yako yanategemea watu, lakini source ni mbingu. Usije ukajiavoid ukajitenga na watu, umekula kwako. Ili umuone Mungu inategemea watu, akina sisi, ili Mungu aonekane kwako. Kama utakaa chumbani kwako, Mungu ashuki hata kidogo. Maana wewe sio anointed woman, wewe sio anointed man. Wewe ni mtu ambaye Bwana amekuandaa uwe kama kondoo aliyebarikiwa. Alafu kuna watu ambao Mungu amewatoa kwa ajili ya mataifa, akina sisi Yeremia, akina sisi PJ Prophet, kwa ajili ya mataifa. Kwa hiyo ili wewe ufanikiwe lazima nabii niwepo kwa ajili ya watu. Alafu wewe ili ufanikiwe lazima kuna mtu mmoja ni tajiri, mwenye hekima, mwenye fedha, ninatabiri, ninakuombea, alafu Mungu anakuinulia huyo mtu, anakuletea kwa ajili ya maisha. Usipokuwa na ufahamu, nisikilize, hii ni ahadi ya Mungu. Kwa ajili yako nitakuinulia mataifa, na kwa ajili yako nitakuiletea makabila kwa ajili ya maisha yako. Ama sio neno linasema hivyo? Hebu rudia kusoma.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu,
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa,
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
alafu umependwa na Bwana, kwa sababu hiyo.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako.
Sasa unisikilize, hii ni kanuni. Hiyo ni jipendekeze kwa Mungu mpaka akuheshimu. Neno linasema hivi, wanaonitumikia ninawaheshimu. Wewe unataka utumikiwe na Mungu wala sio kumtumikia. Najua Wakristo wengi wanataka Mungu awatumikie, awape fedha ili waje kanisani, awafanyie miracles ili waje kanisani. Sio kazi ya Mungu. Mtumikie Mungu alafu akupe. Kwanza anakuheshimu. Anafanyaje? Sijui kama unanielewa. Yaani kama unasubiria Mungu akupe fedha ndio uje kanisani, imekula kwako. Kwamba Mungu akupe biashara ndio uje kanisani, imekula kwako. Mungu anasema hivi, ulikuwa wa thamani machoni pangu, ulikuwa wa thamani machoni pake, tena mtu mwenye kuheshimiwa. Mbingu ndo inaanza kumheshimu mtu ambaye anamtumikia Mungu, inaanza kukuheshimu juu ya mifumo ya maisha, kwamba huyu hatalala njaa, huyu hataharibiwa. Mbingu inakuheshimu. Na neno lipo linasema wanaonitumikia nitawaheshimu. Unataka mbingu ikutumikie ili wewe umwabudu Mungu? Haiwezekani. Ndio maana watu wengi wamefeli mahali hapo. Kama unasubiria Mungu afungue mlango wa baraka ndio akupe. Akina sisi tulianza chini. Leo hii unaniona nahubiri hapa na watu 20 mmekaa. Nilianza ndani yangu natolewa pepo, alafu nasema Bwana wewe ni Ebeneza. Nazimwa moto, alafu nasema haleluya. Nikafika kiwango cha kutokuwa na pepo, nikaanza kumwelewa Roho Mtakatifu nikiwa nothing hapo chini. Nikaanza kukanyagwa na wanadamu wengine wananiambia wewe unachelewa kesho yako. Nikamwambia Bwana nakutumikia. Alafu Mungu ananiheshimu katika unyonge, Mungu ananiheshimu katika dharau, Mungu ananiheshimu katika kupigwa na pepo, Mungu ananiheshimu kukosa fedha na chakula na Sema hey, licha ya kupitia yote hayo bado unanitumikia. Anaanza kukupaka mafuta. Kuna someone anasemeshwa kwenye njozi kule, Joram hana suti, bibi inapiga kelele na bibi achie kabisa kasuti kake anako kapenda, sema haka nakapenda basi nitampaka. Bwana anasema chukua hata hiyo hiyo uliyokusudia mpelekee. Nikaanza kuletewa tusuti ambacho tumevaliwa valiwa, nasema haleluya Bwana, unanitoa matopeni, unanitoa mahali pa kukataliwa, unaanza kuniheshimu. Mungu anaanza kukuheshimu baada ya kumtumikia. Kama unataka upendezeshwe na mbingu, anza kumtumikia Mungu. Kama unataka usione baraka, mtumikie Mungu. Kama unataka uone ukuu wa Mungu, mtumikie Mungu. Sio Mungu akutumikie wewe. Uhai ni wake, pumzi ni yake, miaka ni yake, ulicho nacho chochote ni chake. Ili ugrow juu ya biashara, ili ugrow juu ya mafanikio, mtumikie. Kuna watu mna vipawa hapa, mmeitwa kabisa na mbingu, ila huwezi ukathibitika mpaka umemtumikia. Hebu sema makabila ya Tanzania yenye neema na watu wenye fedha, wenye akili, naomba network nikutane nao kwa msaada wa kimbingu. Yesu niinulie, nikutane nao watu waliobeba hatima, watakaonisindikiza, watakaonisaidia kunifikisha kwenye hatima ya kibiashara, ya uchumi wa kifedha, juu ya mali na kile nimebeba.